Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Hakika ni miongoni mwa mechi bora ambayo watu wengi wametoka kuitazama siku ya leo, na Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika 3 tu kupitia kwa beki wa katikati wa klabu ya soka Simba Che Malone Fondoh aliweza kutoa pasi fupi wakati akirudisha mpira kwa golikipa Musa Kamara Pinpin, kisha Hazim Haji Hassin akaweza kuiandikia klabu ya soka ya CS Sfaxien bao la kuongoza. Lakini dakika 7 tu Kibu Dennis Prosper akipokea faulo safi iliyopigwa na Jean Charles Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha katika dakika 7, na Simba wakaendeleza kufanya msako katika lango la kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini ndio hivyo, mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, mnyama Simba alikuwa sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakaja na mpango kazi wa kushambulia zaidi, na tunashuhudia katika dakika 90 Simba hakuweza kuambulia bao lolote, wakati zikiwa zimeongezwa dakika 7 kabla ya mchezo kumalizika, tunashuhudia kuna krosi ilipigwa na Yusufu Kagoma, kisha Kibu Dennis Prosper akaweza kupiga diving header, yani akaweza kudive kama anapiga mchomo katika bahari na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na bao hili limekuwa ni muhimu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi wameweza kuondoka na alama 3 muhimu katika mechi ya CAF Confederation Cup dhidi ya CS Sfaxien. Fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi A, anayeongoza ni klabu ya soka ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CS Constantine wamecheza michezo miwili wakishinda michezo yote, wakifunga magoli 3, wakiruhusu bao moja pekee, wakiwa na alama 6. Lakini Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza michezo mitatu. Simba ameshinda michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga magoli 4 na wakuruhusu mabao 3 wakiwa na alama 6. Katika nafasi ya tatu yupo Bravos Maquis kutokea Angola, ambapo Bravos amecheza mechi mbili akifungwa mchezo mmoja, akishinda mchezo mmoja akiwa amefunga mabao 3 na kuruhusu mabao 3 akiwa na alama 3. Anayeburuza mkia ni CS Sfaxien ambaye yeye ana alama 0 katika michezo mitatu ambayo ameweza kucheza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa kundi la Simba jinsi ambavyo nakisi mara baada ya mnyama Simba kuweza kuibuka na ushindi mbele ya CS Sfaxien. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kumalizika, basi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutoa pongezi kwa klabu ya soka Simba kuweza kupata ushindi, ambapo kupitia mitandao yake ya kijamii wameweza kuisifu klabu ya soka Simba kwa kuweza kushinda mchezo wa pili wakiwa nyumbani, yani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kisha wakauposti msimamo jinsi ambavyo unaakisi Simba akiwa katika nafasi ya pili. Alafu shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika CAF wakaweza kuuliza, je, kuna nafasi ya klabu ya soka Simba kuweza kutinga robo fainali? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba wana alama 6 wakiwa wamesalia na michezo miwili mitatu mkononi. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF wanaona kwa Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina nafasi ya kuqualify kwenda robo fainali michuano mikubwa ya CAF Champions League. Kwa hiyo ndicho kilichojiri kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF mara baada ya Simba kuweza kushinda bao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Isa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Isa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Isa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.